Bwana Yesu asifiwe. Kutoka Kahama hatimaye imefanyika event iliyotambulika kama Gospel Dinner, ambayo iliyokutanisha waimbaji na wadau wa muziki wa injili kwa pamoja kujadili na kuelimishana namna bora za kukuza muziki wa injili. Yapo mengi mazuri yaliyofanyika katika event hiyo, ambapo waimbaji mbalimbali kutoka Kahama na nje ya Kahama walimsifu Mungu kwa namna ya kipekee sana. Kwa sisi tuliobahatika kuhudhuria katika event hiyo, tulishuhudia utukufu wa Mungu kupitia mahubiri na mafundisho kutoka kwa watu wa Mungu, watengenezaji wa muziki pamoja na wageni wengine wengi walioalikwa katika event hiyo. Mkurugenzi wa taasisi ya Sauti ya Kijana, Angelina Mtemi maarufu kama Madam Angel, amesema ni faraja kuona jambo hilo limetimia. Hakika watu walifurahia kuwepo mahali hapo. Baada ya yote, watu walipata chakula kwa pamoja na kufanya dhumuni la event hiyo kukamilika. Mimi naitwa Rami Ramsey, Ngasa TV, hatuko mbali na jamii. Kufahamu mengine mengi yaliyoendelea, usiache kusubscribe Ngasa Online TV. Mungu akubariki.
Tunaposema habari ya gospel tunamzungumza Mungu mwenyewe kwa sababu ndiye mwenye injili. Na Mungu waga hapitwi na wakati. Mungu hapitwi na wakati. Kila wakati Mungu anabakia kuwa vile alivyo. Kama aliwahi kuwa Mungu nyakati za kina Musa, ndiye Mungu nyakati zetu. Kama aliwahi kuwa Mungu nyakati za kina Elisha, ndiye Mungu nyakati zetu za leo. Kwa huyu Mungu hana wakati kusema tuna wakati huu basi tunatembea na Mungu kwa namna hii. Mungu anabakia vile alivyo. Tusitengeneze mazingira ya kujipa nafasi za kujifariji kwamba sisi tunatembea Mungu na Mungu kisasa hivi. Fine. Tutembee na Mungu kisasa hivi, lakini tujue huyu Mungu habadiliki. Njia zake na kanuni zake zinabakia kuwa zile zile kila inapoitwa leo. Kwa hata kama tunadili na music, tujue wazi Mungu amesema nini kwenye music, Mungu amesema nini kwenye uimbaji wetu. Sawa, tunaweka ukisasa, tunafanya nini, lakini huo ukisasa usiende nje ya kanuni za Mungu. Kuna muda tunaweza tukadhani ya kwamba tunahukumiwa, yani vijana tunatengwa, vijana tunafanywa hivi. No, ni kwa sababu tunaishi nje ya kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu halijawahi kubadilika. Mungu bado anaendelea kuwa Mungu na yuko vile vile na nguvu zake ziko vile vile, pamoja na kwamba majira yanabadilika, vizazi vinabadilika. Leo hii tunawaona watu, nafikiria utani, nchi zilizoendelea, lakini hata na kwetu vinakuja. Tunaona watu sasa hivi wanaanza kuhalalisha hata mahusiano ya jinsia moja. Hilo nadhani Mungu amebadilika? Mungu hajabadilika. Mungu anataka watu waishi vile vile. Kwa hiyo mimi ninachotaka niseme ni kitu kimoja. Pamoja na mabadiliko ya maisha tulionayo, pamoja na vyote ambavyo tunaenda navyo, bado tuendelee ku maintain ile hali ya kiungu kwenye vitu vyetu vyote tunavyovifanya. Tukimaintain hiyo, itatusaidia katika uimbaji wetu, itatusaidia katika huduma zetu, itatusaidia katika kazi zetu, itatusaidia katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu. Lakini tukitengeneza mazingira
Sio mimi usifanyie kazi, ndizo ambazo zitakuwa tu muhimu zitakazokusaidia kuhakikisha kwamba muziki wako unaweza kukaa kwenye market Kama mwimbaji wa gospel. Kwanza nilikuwa najaribu kumuuliza Mungu nipate title nzuri nzuri kidogo ambayo nazungumza, na nikapata title ya Market Your Talent ama Market Your Gift. Tangaza kipawa chako ama tangaza kazi yako ya sanaa. Na katika hiyo nataka niweke foundation kidogo ya kibibilia kabisa ili tusije tukapotezana. Sio kusema kwamba mambo yanazungumzwa tu kiujanja ujanja. Watu inabidi wafahamu kwamba concept nzima ya ubunifu ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Concept nzima ya ubunifu imezungumzwa hapa kwamba unapoingia katika ubunifu unafanya ubunifu labda wa muziki na zile njia zote ambazo producer amezitaja. Inabidi ujue kabisa kwamba hivi wewe umeingia kwenye engagement moja kwa moja na Mungu. Kwa hiyo upo katika asili ya Mungu kutenda jambo la kimungu. Unachohitaji, unamhitaji Mungu ili uweze kudeliver according mapenzi ya Mungu. Haleluya. Na ninaposimamaga kufundisha somo la ubunifu katika concept ya kibibilia, siku zote nawaambiaga watu, mchungaji, naomba unisaidie kusoma hiki kwa haraka tu. Kutoka kitabu cha Kutoka mstari wa 31 mstari wa 3.
Toka
31 mstari wa 3.
nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina.
Haleluya. Mungu anaongea na Musa, anampa kazi ya kujenga tabernacle ama kujenga nyumba ya ibada. Sawa sawa. Haya ni maelekezo anapewa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliyekuwa anamzungumzia humu kuna genius mmoja anaitwa Bwana Isabel. Kama nakuwa nimemtaja sawa mchungaji. Isabel ndo anapewa hizo sifa ambazo mtumishi umezisema. Naomba usome tena. Anasema nimemjaza
Nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina.
Roho ya Mungu Okay, tunaenda moja moja. Swala la kwanza mtumishi wa Mungu unaotakiwa kujua, as long as unafanya kazi ya Mungu you need Holy Spirit. Amesema umemjaza nini?
Nimemjaza Roho ya Mungu
Basi waimbaji, haleluya. Tunapoimba injili tusiimbe nyimbo zetu tu, kwa sababu unafanya kazi ya injili kama mchungaji alivyosema, mastermind wa creation ni Holy Spirit. Unamhitaji Roho Mtakatifu katika kufanya creation. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili,
katika hekima
katika hekima. Hekima ni nini? Ni maarifa ya kimungu, sio tu maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambia kwamba huyu mtu ana hekima, ni kwamba hivi ana knowledge ya kimungu imemjaa. Sawa? Katika kufanya mambo gani? Jambo la kwanza ni kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mwenye hekima haamui tu kama mtu mjanja mjanja, anaamua kwa sababu ana guideline ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu unahitaji neno la Mungu. Msione vitu vinatokea hapa, vitu havitokei tu, ni kwa sababu unahitaji guideline ya hekima za kimungu ili upate foundation itakayokusimamisha sawa sawa katika kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu hiyo ni kazi ya Mungu. Kuna jambo la mwisho,
na maarifa na ujuzi.
maarifa. Hayo mawili, maarifa na ujuzi.
Okay.
Nenda shule, sio tunaungaunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza una Roho Mtakatifu, pili una hekima, tatu unahitaji kwenda shule ili upate mambo mawili makubwa, maarifa na nini? Alichokuwa anakiongea producer hapa ni alikuwa anasema hivi ni sayansi, sio? Sasa ule sayansi ile unaona shule ile sayansi ukutani kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo unaenda skuli, unakaa chini, unafundishwa, ukishapokea hayo sasa ndio unakuwa complete kuweza kufanya kazi ya Mungu. Kumbuka huyu ni Mungu anampa maelekezo Musa. Bwana Yesu asifiwe, juu ya ujenzi wa nyumba yake mwenyewe. Huyu si Mungu bwana? Singeamua tu kwamba hivi kwa nguvu zangu na uwezo wangu jinsi nilivyo na utukufu wangu nashusha kitu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema no, Sababu nina watu nimewaumba, na katika hao nimewajaza uwepo wangu mwenyewe, lakini pia nikawapa vipawa. Bwana Yesu asifiwe.
Waimbaji wa mji wa Kahama, tuwe na kitu kinaitwa unity in diversity. Na kitu kinaitwa unity in diversity, kwa maana kwamba ni umoja katika utofauti. Ni jambo moja linatuleta pamoja. Yaani we are united because of one agenda. Tunakuwa na agenda moja inayotuleta pamoja. Hata kama tuna tofauti zetu, tutaweza kuzigusa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho kwangu mimi huwa ninaumia sana, si tu katika eneo la uimbaji, kama mwili wa Kristo tuko divided na tunafurahia sana na hiyo division. Tunahukumiana kwa vitu ambavyo mbingu zingeulizwa zingesema hapana, haya mnayohukumiana sisi huko hatuyajui. Tunachojua tu ni kwamba kila aliitiaye jina la Bwana hukubalika na yeye. Si kama kuna mtu ananisikiliza aseme amina. Tukiwa na unity in diversity, ule umoja unaotuleta pamoja unapunguza nguvu ya zile tofauti zetu. Hatutakuwa na huyu msabato, hatutakuwa na huyu MEAGT, hatutakuwa na huyu si Roman Catholic, ili mradi iko mbegu ya Mungu katika platform ya kumwinua Bwana. Tukatembea pamoja, tunaweza tukazigusa mbingu na kusababisha tetemeko kwenye mji wa Kahama. Unity in diversity inatuondolea yale makuhukumiana ambayo ni yetu tu. Wakati mwingine sio ya Mungu, ni yetu tu. Wakati mwingine tumeyakuta tukaambiwa iko hivyo na tukaamini iko hivyo, lakini kumbe upande mwingine wa pili haiko hivyo. Unity in diversity inakufanya umuone mtu yeyote, he is a brother or a sister, kwamba huyu ni mpendwa katika Bwana, ni kaka yangu, ni dada yangu. Unity in diversity inakupeleka zaidi ya mipaka ya kanisani kwenu. Unajua kuna samahani kidogo niguse tu hii button, si nzuri sana lakini acha niiguse, tunaongelea muziki. Kuna kale kanamna ambako mtu asipotokana na kanisa lenu unaona ni kama ana shida mahali, na imeua sana. Acha nikwambie uzuri, sasa hivi dunia tunayo kiganjani, kwa maana ya kwamba unaweza ukaangalia watu wanaofanya vizuri kwenye tasnia hata ya gospel, nchi za wenzetu wamevuka kwenye hii diversities. Unakuta wako pamoja, unakuta ni pastor fulani ana huduma fulani, ni mchungaji fulani ana huduma fulani, ni mwimbaji wa kanisa fulani, wakikutana pamoja ndio panatikisika hata hivi leo tunavyoona. Ni maombi yangu katika jina la Bwana, tutavuka huo ukuta wa kugawanya.